Kenye aliongea kiliweka uoga ndani ya Eliya. Eliya akajisahau yeye ni nani. Bwana asifiwe. Ukisoma Timotheo wa pili mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inatuambia for God has not given us a spirit of fear but of power. Bwana asifiwe. Sema uoga riswa. Uoga riswa. Uoga riswa. Doubt toka. Doubt toka. Uoga riswa. Bwana asifiwe. Mara ngapi umetabiriwa makuu ndani ya maisha yako? Mara ngapi? Na mangapi yametimia? Na kama hayajatimia, ni kwa nini hayajatimia? Bwana asifiwe. Uliruhusu fear of the unknown ikakuingia. Bwana asifiwe. Uliruhusu kwa sababu haujui kesho, ulianza kudoubt na huyu Mungu kweli atatenda. Bwana asifiwe. Uoga ukakuingia, bado matokeo hujaona. Bwana asifiwe. Uoga hausemi Mungu hayuko au Mungu si real. Bwana asifiwe. Uoga unasema na kama huyu Mungu hatakuja. Bwana asifiwe. Si hivyo ndio tunajiulizanga, nimetabiriwa kama Pastor Luke nitanunua gari. Na kama Mungu hataleta hii gari, do I still worship him? Do I still go to church? Do I still do the pastoring that he has given me? Bwana asifiwe. Any doubt inaleta delay ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Inaleta kutoendelea. Bwana asifiwe. Ina break ile connection yako na Mungu, unabaki tu uko stagnant mahali moja. Bwana asifiwe. So leo ni siku ambayo nakwambia licha ya huo uoga ambao uko nao, for the fear of the unknown. Bwana asifiwe. For the fear of tomorrow, umepumzika vya kutosha. Bwana asifiwe. Mungu amekulisha vya kutosha. Bwana asifiwe. Jirudie, umrudie Mungu. Bwana asifiwe. Anza kufanya kazi yake jinsi alikuita. Bwana asifiwe. Wewe ni nabii uliitwa, lakini unakuwa na hiyo fear kwamba kuna manabii ambao wako hapa kanisani wanakaa more powerful than me. Bwana asifiwe. Wewe uliitwa peke yako. Bwana asifiwe. Haukuitwa na Pastor Helen. Bwana asifiwe. Haukuitwa na Bishop. Bwana asifiwe. Kwa hiyo weakness yako Mungu anaweza kukutumia vibaya sana. Bwana asifiwe. Kuna maujumbe zimekuwa zikitolewa hapa na manabii wageni na ni ujumbe very powerful. Bwana asifiwe. Kama wangeogopa hiyo ujumbe tungefikiwa nao kweli. So kama Wakristo tuache uoga. Bwana asifiwe. Acha uoga katika vitu ambavyo hauna nguvu juu yake. Bwana asifiwe. Mruhusu Mungu akupiganie, akutetee. Bwana asifiwe. Ukirudi pale 1 Kings chapter 18 verse 37, Biblia inasema, unijibu mimi, e Bwana, nijibu mimi ili watu hao wajue kwamba wewe ni Bwana. Bwana asifiwe. Wacha uoga ili Mungu akujibu. Bwana asifiwe. Ili Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Ili Mungu akutoe katika minyororo. Bwana asifiwe. Ili watesi wako wakajue kwamba hakika Mungu yuko. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akashushe moto, akateketeza hizo uoga ndani ya maisha yenu. Bwana asifiwe. Akaharibu kila nguvu ya giza ndani ya anga zenu. Bwana asifiwe. Roho zote za stagnation ndani ya kazi zenu, ndani ya maisha yako, ndani ya hizo ndoa, kwa huo moto Mungu akauteketeze. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Ukimuita atakujibu. Na tumeona tu hapa Eliya alijibiwa, Mungu akashusha moto ukateketeza madhabahu ya Baali. Bwana asifiwe. Na akateketeza na hata manabii wa Baali wenyewe. Bwana asifiwe. So ambia Mungu, nilikuwa nimekosea, nikaruhusu uoga ukaniingia, niliruhusu doubt ikaniingia, lakini Baba leo nimerejea mbele zako, ninakuita tena kama mtoto wako, nihurumie tena Baba, nirejeshe katika njia zako, fungua malango yangu tena Bwana. Bwana asifiwe. Na Mungu atafungua. Haleluya. Na Mungu atakupigania. Bwana asifiwe. Na Mungu atatuinua kama kanisa. Bwana asifiwe. Lakini tukikaa tukiwa waoga kila wakati, Mungu hatatuinua. Atakaa tu akingoja ile siku utamrudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika Nitangulie Bwana, ninatamani. Nitangulie Bwana, tamani kufika. Nitangulie Bwana, nina. Bwana asifiwe. The same God mwenye alijibu Eliya kwa moto. Bwana asifiwe. Is still the same God wakati amenyamaza. Bwana asifiwe. Unajua Mungu nyamaza ndani ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Ndiye ajue unamtegemea ama bado. Bwana asifiwe. So jua kwamba Mungu ni yule yule jana, leo, hata na milele. Bwana asifiwe. Akisema ndio, hakuna awezaye kubadilisha. Bwana asifiwe. So ondoa uoga ndani ya maisha yako, ondoa doubt ndani ya maisha yako, ruhusu Mungu akachukue nafasi akakuinue tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Ubarikiwe sana.